Yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Kilichokufanya wewe ukamwambie Bi Haja ile pesa ulioipoteza kwamba mimi nitakukata kwenye mshahara. Nimeliongea wapi hilo swala? Niliongea maneno mimi?
Cha kwa kweli hapo dada nimekosea.
Kweli yako?
Unajua unasemaje? Kibibi anaolewa, anaolewa na nani?
Na ngedere. Wewe unahisi anaolewa na nani? Kuna mtu anaolewa na nyani au na mbwa zaidi ya binadamu wa kawaida kama wewe?
Yaani kile ninalotaka kufanya aambiwe Ruby. Kile ninalotaka kufanya aambiwe Ruby. Yaani hata kama nataka niongee na wewe mwanangu, labda nina shida fulani, niende kwa Ruby. Sasa kama ni hivi, basi haina haja hiki kikao. Nyinyi sasa endeleeni wewe na mkeo. Mimi naondoka.
Karibu baba nyumbani, karibu sana, jisikie uko nyumbani, yani kuwa na furaha wewe.
Asante sana.
Kwanza mimi kitu kikubwa ambacho nafurahia zawadi ulizozileta.
Nashukuru sana.
Nimeonesha, yani unaonesha jinsi gani jinsi unavyomjali mtarajiwa wako na kumjali mama mkwe wako.
Na mimi nashukuru pia. Nashukuru sana mama. Najua mimi na mwenzangu bwana tumeanza uhusiano muda mrefu sana. Ila yeye kibibi mwenyewe hakutaka mahusiano yetu yawe ya wazi.
We.
Maana mara nyingi nikiamua kumleta mpaka hapa lakini hatufiki, tunaishia mtaa nyuma huko na mshusha, yeye anarudi tu nyumbani.
Sasa wewe kibibi ulikuwa unamficha ni wewe mtoto mdogo hapo ulipo. Mkubwa nzima wewe unaficha vitu jamani.
Hamna mama, nilikuwa naogopa tu.
Kinachokuogopesha wewe ni maanake umemficha bwana, mimi nikajua namficha bwana yani kikaragosi, kumbe unamficha bwana wa maana. Maanake umefanya kufutika futika kama mzigo wa magendo bwana wewe, au bomu la nyuklia. Ah, umenikosea bwana wewe. Ah, mambo hayana maana uliyoyafanya.
Tena nikikumbuka mama siku ile wakati umetukuta kule, kwa kweli ilinijisikia vibaya sana kwa sababu mimi sina nia mbaya na kibibi. Mimi na nia ya kufunga ndoa tuwe mwili mmoja. Sasa nikasema kwa nini nisije kujitambulisha nyumbani? Japo na kidogo tu hiki nilichokibeba wanipokee, sio mbaya.
Kwanza yani sina cha kuongea baba Madaba. Yaani mimi nina furaha. Mimi nilipofika pale nikajua labda nitamkuta sio na au wauza madafu, nikajua nitamkuta sio na watu wasiokuwa na maana. Kumbe ni baba mstaarabu mwenye heshima zako. Yaani mimi nakushukuru, ila nisamee sana kwa kuja vile kwa mukali. Si unajua mtu ukipewa jambo unapokuja unacharuka.
Haina shida mama.
Tusameheane, si binadamu.
Ni kweli hata mimi najua, ndio maana leo nimesema acha nije rasmi. Sababu mimi ningekuwa na nia mbaya nisingekuja leo rasmi. Yaani nasema kweli hilo nalijua, lakini mimi mama nimesema tu acha leo nije rasmi moja kwa moja.
Ni kweli.
Baadaye Mungu akijalia sisi wetu mwili mmoja tufunge tu ndoa.
Sio kama kweli kweli.
Zamida. Salama za wewe.
Salama tu, shika bwana Dula zuia.
Mchezo wa kuoana bwana. Kamata. Kamata
Yaani dada, huwezi amini. Dora, Dula na Shani wako zao hapo nje wanacheza karata na Mgosi.
We. Yaani Ushani ana roho mbaya huyu, utasema mchawi. Sasa ndio nini kuwakusanya wote kwa pamoja pale?
Yaani wewe acha tu. Anawasiriba tu wenzake mafuta kwa kutumia mgongo wa chupa. Yaani ana kazi tu ya kuwangonga visogo. Unajua anakera eh?
Tatu, mdogo wangu, hata siku moja usije ukasubutu kufanya kitu kama Shani anachomfanyia Dola, na kuahidi nitakuua.
Mimi siwezi kufanyia kitu kama hiko dada. Kwa nini nifanye hivyo?
So useme uwezi kwa sababu unaona sikai na mwanaume humu ndani.
Amna dada yangu. Kwanza kitu ambacho hujakijua kwangu. Mimi kitu ambacho kinaitwa mwanamume wa mtu. Hapana. Dunia ina vitu vingi. Mwenyewe anaweza akachukia akakuroga. Si bora akupige ataisha. Ukirogwa.
Hivi nyewe wafanyakazi wa ndani mna nini lakini? Ila Dola ana moyo.
Kiukweli Dola ana moyo sana. Lakini mimi naamini za mwezi ni 40. Kuna siku moja tu.
Haya, endelea na kazi zako tu. Jana nimalizia.
Haya. Ulisema mchicha na dagaa eh? Tuchanganye pamoja.
Umechukua?
Ila kibibi ulichoniuzi kitu kimoja. Sasa wewe ndugu yangu bwana huyu unamfichaje? Kuna mabwana kuwaficha. Eh? Siku zote saizi tungekuwa tunakula mpunga mtoto wangu jamani. Na uko nyumbani pako hata saizi ninacheza cheza na kijukuu changu. Ah, vibaya hivyo na wewe. Ah. Yaani huyu kazidi upole.
Hilo mama, ondoa shaka. Kwenye hilo ondoa shaka. Ngoja tu hapa mimi mipango yangu hapa niweke sawa. Mungu akijalia muda si mrefu tu nitakuja rasmi kwa sababu tupange mambo ya ndoa.
Wewe usijali baba, usijali. Yaani ondoa shaka na hilo, mimi nakupa heshima zangu na nakupa baraka kama mzazi wa kibibi. Mungu azidi kufungulia riziki zako na zawadi uzidi kuzileta tu.
Asante mama. Basi mama, acha mimi niseme hivi. Nisiondoke bure, nikuacheni kidogo. Hiyo ilikuwa ni zawadi tu.
Jamani.
Mama.
Asante baba, asante.
Hii hapa taangalia chochote kile kama kimepungua basi Mungu atie.
Asante. Haya, mimi nashukuru.
Acha basi mimi niwaache niende.
Basi baba, huo unatembea tembea, leo umekuja, kesho yake unapumzika, unakuja siku ya pili yake. Si unajua tena.
Sawa mama, usijali.
Haya baba.
Haya.
Haya.
Shukrani.
Haya.
Basi.
Basi kibibi mtoe mwenzio.
Asante.
Maana umekalia kiti unafikiri kitu gani unataka kutunzwa. Haya baba.
Haya mama.
Haya.
hapa. Atakayeolewa hapa leo. Hacheza, unaweza ukamuoa Shani ghafla bwana. Haya, tite ticheze.
Dola, hebu njoo kwanza. Njoo mara moja basi Dola.
Ha.
Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Mume wangu, mbona umeingia ndani tena? Mbona umeacha kucheza pale na mwenzio umekimbilia huku ndani?
Hivi mimi nakoniweka kucheza karata na mgosi? Mimi naweza nikakaa nikacheza kabisa karata na mgosi.
Kwani mimi ndio nimekupeleka pale ucheze karata na mgosi mume wangu? Si mwenyewe katoka na karata mkaanza kucheza. Mimi nahusika tena kwenye hilo.
Sawa basi, afu mimi nitakuwa labda sielewi. Sasa hizi si mgosi anatakiwa dukani kwake. Imekuwaje unakaa naye hapa mnacheza karata?
Na mambo ya dukani kwa mgosi mimi pia yananihusu. Kaja katoka zake kule alikokuwa sokoni, kasema kamweka mtu pale, amechoka anakuja kupumzika.
Ah, kwa kupumzika ndo unapumzika hapo. Kupunga chumba hana. Sengenda chumbani kwake akapumzike, akapunga upepo chumbani kwake. Kwa nini akae na wewe? Na mmekaa hapa mmejianika kabisa, watu wanapita wanaona wapangaji wenzako. Hivi Dola unanichukuliaje lakini mimi?
Kwani mume wangu hasa wewe kinachokufanya kila siku mimi uendelee kunihisi mimi nina mahusiano na mgosi nini? Huyu ni mpangaji kama wapangaji wengine. Unataka tena mgosi akija hapa mimi ndo nianze kumpangia hapa usikae hapa usikae?
Ndio. Kumbe unajua sasa nini kinachokupeleka unakaa kaa naye muda mwingi sana mgosi? Kwani mgosi ni nani hasa kwenye maisha yangu mimi? Hivi Dola nini lakini wewe?
Mume wangu, mimi mgosi namchukulia kama walivyo wapangaji wengine. Na sio ni tatizo lake lolote. Lakini kila utakavyonikuta naye unaanza kuniambia maneno ambayo mimi kwangu hata kichwani kwangu sijawahi kuyafikiria.
Dola, kama hunielewi nakwambia siku nikikukamata kuhusiana na wewe mgosi wako, nikikukamata nakwambia. Nikikushika wewe Dola.
Sijui itakuwaje.
Sasa mmebaki na wewe. Ticheze ya nini? Cheka tu. Pata. Kuna si nini hapa? Si zote hapa tutamaliza. Shui.
Shani,
One card.
naomba kuongea nawe mara moja.
Si mwenzako anakuita.
Achana naye.
Niachane naye vipi sasa? Hebu njoo ukae hapa. Kwani una matatizo gani na huyu? Au wewe una matatizo gani na huyu?
Shani mimi amenikasirikia mgosi, anahisi mimi natoka na wewe.
Shani umekuwa mpuuzi kiasi hicho. Kwani mimi na wewe tuna ni wapenzi? Au wazungu wanasema tena date. Mpaka umchukie huyu mwenzako. Mimi na mimi kukutongoza hata siku moja. Kwanza wote nyinyi ni mabeki tatu, mtashindwa kuombana chumvi kwa upuuzi wenu wa kijinga namna hiyo. Haya, hebu mpe mkono. Hiko kibuyu chako mimi sikipendi. Hebu mpe mwenzako mkono. Mpe mkono bwana. Ha, cheka kama napiga picha. Kama nyani aliona ndizi.
Mimi sina tatizo naye. Naona kila kitu kimeisha tu.
Ticheze kata, tuanza upya. Hata hapa leta. Sio mnagombana gombana bwana. Nyinyi ni watoto wa kike bwana. Aisha nini una wivu eti una wivu na mimi sasa. Haya. Cheze.
Unataka kufanya nini Isabela?
Samu, wewe ndo kila kukicha unanifanya mimi nionekane kituko kwenye hii nyumba na kumfanya Ruby kwamba ndo aonekane mwenye thamani na ndo mwenye kila kitu. Sasa ilikofikia nitaongea watu wote wajue kama mimi na wewe tuna mtoto.
Isabela, haitakusaidia kitu. Mimi najua ila ni mwanangu. Najua mimi tuna mtoto. Lakini kufanya hivyo itaharibu kila kitu. Itaharibu furaha kila mtu ndani, especially Ruby, utamharibia furaha yake.
Unaona? Yaani bado unaendelea kusema Ruby. Yaani Ruby ndo mwenye thamani humu ndani, si ndio?
Sikiza mama, niko tayari kwa lolote. Nitakupa nauli, rudi kijijini kila mwisho wa mwezi. Nitakatuma hela yako na ilali ya matumizi. Hata na ya zaidi tatuma. Na kuomba.
Kijijini siendi. Yaani humu ndani sitoki. Mamako si ana nyumba kijijini? Chukua mkeo na watoto wako wakakae kijijini. Mimi nawe na Hilary tutaishi humu ndani.
Hivi unaishi dunia gani rafiki yangu? Unaishi dunia gani? Eh? Ipo siku utaelewa, lakini nachokuambia ndio hicho. Wewe kijijini lazima utaenda na matumizi nitatuma. Hamna option nyingine Isabela.
Samu, umesahau. Umesahau yote nilokufanyia, si ndio? Alafu umemsahau Isabela kwamba ana kichaa chake. Sasa nitakuonyesha kichaa changu. Samu, nitakuonyesha kichaa changu nakwambia. Na kianza kichaa changu.
Vipi? Ulikuwa unafanya nini?
Nilienda kumwaga taka dada.
Okay. Mama alikuwa anasemaje?
Ah, yale yale mke wangu. Tongea.
Mama, mbona sana mdanganya kabisa.
Baba, unatoka?
Nitatoka lakini baadaye. Kwa baba kidogo maana chakula maana hujafua unanika nguo. Hivi kwani Chiko mumhamishia chumbani kwako?
Baba, mimi nikadhani labda jambo lingine.
Hivyo tu.
Hapana, Chiku nilimhamisha chumbani kwangu kwa sababu mtoto ananisumbua sana.
Oh.
Yaani mtoto ananisumbua kiasi kwamba mpaka anashindwa kulala. Alafu mtoto amemzoea sana Chiku. Unajua toka mdogo Chiku ndo anamlea.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona ni bora nimhamishie chumbani kwangu ili tuweze kusaidizana.
Mwanangu hamna ubaya. Ila kwa sababu najua Chiku huwa vitu vingi sana ananisaidia yeye. Mahitaji yangu mengi Chiku ananisaidia. Kwa sababu Chiku amekuwa mtu wangu wa karibu sana. Hasa umempeleka kwako tena sio mbaya, inabidi nikubali matokeo tu mwanangu.
Usijali baba yangu. Yaani ambacho nitakifanya kama kutakuwa kuna tatizo lolote utaniamsha tu hata mimi nitalifanya.
Sawa, nimekuelewa mwanangu.
Haya baba.
Haya.
Kwani leo utoki kabisa?
Mtatoka baadaye nenda kijiweni kwa rafiki zangu, sio sasa hivi lakini baadaye.
Haya baba.
Ndio kina kiki kwa kina mzee Kingi.
Bwana nimemkumbuka.
Wewe nikienda kumpa salamu zake.
Ah, mfikishie, unajua sijamuona kitambo sana.
Haya.
Ah.
Ehe, Isabela, hebu niambie. Umeongea nini na mwenzako? Isabela, si nakuuliza wewe, umeongea nini?
Mama, kwa sasa naomba uniache. Nitajua nini cha kufanya. Sam kuna kitu anakitafuta. Na siwezi tena kuwa mjinga. Mjinga ni wakati wa kwenda, sio wa kurudi.
Na hayo mimi ndio ninayoyataka. Hakikisha unamtoa yule mwanamke ndani ya hii nyumba. Kwani yeye ni nani mpaka afuje mali ya mwanangu?
Na siwezi tena kuwa mpole. Nimechoka. Wewe niachie mimi hiyo kazi.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri,